Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mdude Nyagali ni mwanaharakati kutoka katika chama cha demokrasia ni Chadema, ambaye ameweza kupongeza chama cha ACT Wazalendo katika kufanya mabadiliko katika nyanja ya sera za kisiasa, ambapo ameweza kuposti ya kurasa wake wa Twitter kwa kusema ACT Wazalendo inaunga mkono sera ya no reform no election. Nataka nikusomee kile ambacho Mdude Nyagali ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter. Nawapongeza sana ACT Wazalendo kwa kuunga mkono slogan ya no reform no election. Lengo letu ni kurudisha heshima ya kura za wananchi kuheshimika ili tuweze kuingia kwenye uchaguzi huru na wa haki. Serikali ikubali kufanya marekebisho yafuatayo: Moja, kama muda uliobakia hatuwezi kupata katiba mpya, basi katiba iliyopo ifanyiwe reform kwenye ibara zinazohusu uchaguzi. Katiba ipinge marufuku viongozi na watumishi wa tume kuteuliwa na rais kuanzia ngazi ya taifa mpaka chini. Mbili, vyama vinavyounda TCD, kila chama kiwe na uwakilishi wa kuteua mjumbe mmoja wa tume huru ya uchaguzi. Namba tatu, TLS na taasisi zingine za kidini, Waislamu kwa Wakristo nao watoe angalau wajumbe watatu wanaounda tume huru. Nne, mwenyekiti wa tume na makamu mwenyekiti baraza la Zanzibar wapatikane baada ya nafasi kutangazwa. Halafu TCD na taasisi za kidini na TLS wafanye usaili. Namba tano, wasimamizi wa uchaguzi, mkurugenzi wa tume na maafisa wa uchaguzi wapatikane kwa usimamizi wa tume huru iliyopatikana hapo juu. Namba sita, watumishi wa tume wasitoke na serikali wala wasiwajibike kwa rais. Imetolewa na Mdude Nyagali ambapo ameweza kuandika kupitia mtandao wa Twitter, ambapo watu mbalimbali walikuwa na maoni kadha wa kadha kutokana na hichi ambacho Mdude Nyagali ameandika kuwapongeza ACT Wazalendo au kwa namna walivyounga slogan au sera ya no reform no election. Wa kwanza hapa anaitwa Lamd anasema ATC umepigilia msumali pasipo stahili, no reform no election. Donald Maziko anasema kuna mgombea wa kijani aliwahi kumtaka hata tusipowapigia kura wataunda serikali. Huo ni ushenzi na uhuni ambao CCM wamezoea. Hatuwezi kukubali ujinga wa jinsi hivyo. Tunahitaji taifa lenye misingi ya maadili na linalolinda haki katika jamii. Abu Dhabi anasema ATC ya Zanzibar ni tofauti na ATC ya Tanganyika. Ya Zanzibar wana msimamo mkali na hawapendi CCM kabisa. Ya Tanganyika yumo Zitto Kabwe, hawa si ndio sio wa kuamini. Tumaini Mkinda anasema pia Wachina wanatumika sana kuifanya CCM ibaki madarakani, hilo lazima tulijue. Gerard anasema umenena vyema Mdude Nyagali, hatuna budi kuisukuma kwa nguvu hii ajenda mpaka waelewe. Hatuwezi kuwa na nchi yenye mfumo inayopendelea chama kimoja tu. Pastor Kaiza anasema naona hii kama ipo vizuri, ukweli ni bwana haki bila kulindwa, kila mtu awe anapenda kuiba akafiche kuliko kujulikana. Filipo anasema ATC wajitoe umoja wa serikali kule Zanzibar, halafu ndo tuongee lugha moja. Labi anasema basi hapo tunakuwa tumekata mizizi ya fitina. Mwakerebe anasema absolute. Almando anasema kaka sumu Sumu, kaka sumu ya nyigu, naona umenifundisha dunia jinsi tume ya uchaguzi inavyotakiwa kuwa na kilichobaki ni utekelezaji. Doto anasema iko poa sana. Dula Mariango anasema nawakumbusha tena Mdude hawa ACT Wazalendo sio chama cha kuaminika hata siku moja. Time will tell. Haki Hulu anasema ukipata muda kamanda, naomba ufafanuzi wa maana ya sumu ya nyigu. Ibrahimu anasema mwaka huu hakuna jiwe litasalia juu ya jingine. Idris anasema hamna malalamiko ya kusimamisha uchaguzi kwa sababu wananchi wenyewe wanahitaji hii katiba. Elvis anasema tulia wewe, watakuteka. Boniface anasema unganeni nao au kwa tahadhari, ATC huwa inageuka geuka sana. Rajabu anasema lakini mimi ACT Wazalendo siwaamini kabisa hata kidogo, maana wao wanaweza kupata wawakilishi tu hata kama ni kwa kupewa. Suleiman anasema wape ACT Wazalendo sababu kwa 100% wao ni chama cha CCM. Tumaini Nkinda anasema kuweni makini, hao majinga ya ATC yanaweza kuja kwa vuruga ndani ya chama hao. Ametukana, siwezi kusoma. Pagalale anasema tatizo ni kwamba nyie mnalalamika mtandaoni tu, wenyewe yenyewe yakija yanakuja na MCG, SMG na K47 halafu yanawaangalia kwa dharau, mnafanya nini? Faza anasema lile mamluki refu jinga jinga.
Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na tano notification. Jina langu ni D wa KOA TV. Asante kwa kuungana nami katika ulimwengu wa siasa. So hayo ni maneno ambayo Mdude Nyagali ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter akiwapongeza ACT Wazalendo kwa kuweza kuwaunga mkono slogan yao ambayo inafahamika kama no reform no election. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii pale Twitter, Instagram pamoja na YouTube kama KOA TV. Lakini pia unaweza ukashare na kushusha komenti yako katika sehemu ya comment section. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu au wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Bye bye.